Yaani wewe binti, sikiliza kwa kitu nikwambie. Umesikia? Yaani mimi nilipotoka zangu kijijini kwetu Ndumbwe nikauza shamba la chumvi na minazi. Ya kutafuta demu kama wewe, sio kama mademu ambayo ameisha. Mimi nilikuwa na huruma, maana kipindi kile ukiuza ndizi mtaani. Ukiuza ndizi mtaani, mimi Makonde nitoka zangu kijijini huko nakwenda kwani kutapule maisha. Sasa hivi unavaa suruali kama mimi, umetadharau. Umeelewa vizuri? Kuna watu, kuna mademu mtaani wamejaa kibao, wanatafuta ugali. Usipake rangi za nyumba ndio maana ukafanya bado wewe tumeshatoboa maisha. Mimi nakwambia.
Kwa hiyo Nambende, kwa hiyo kuniambia hivyo unamaanisha nini?
Unalinga sana. Kwa sababu hata mbuzi anayo. Inapigwa na jua tu mapolini huko sasa hivi. Lakini wewe unalinga. Mimi nikitaka tendo ndoa leo unanibania. Lakini hela yangu nataka. Sababu nikalimisha mapolini huko nipande mbaazi huko.
Sasa mtu hata nikikukubalia kimoja tu mimi kinanitosha. Mimi kimoja kinitoshi.
Na ndio maana kwamba wewe maundu undu, yaani wewe ni lafi. Umeelewa? Yaani tonge moja likutosha, wewe unataka matonge kwa matatu kwenda mbele.
Eh,
Kwa hali yenyewe iko wapi sasa hivi? Hali yenyewe ya mkunga sio na magambo, unataka vitu vingi sasa hivi. Unataka matonge mengi ya kazi gani? Kwa tonge moja ndio linakidhi mahitaji.
ndio mimi naridhika.
Sasa ungeniambia tangu zamani kwamba wewe kimoja, kwamba wewe tonge moja likutosha, tungeniambia kama tonge moja likutosha.
Kwa hiyo kwa mfano ukitakaje? Yaani.
Mapenzi. Yaani mimi sisi wa Makonde tunajua kupenda. Umeelewa vizuri? Ndio mimi kutoka Ndumbwe nikaja kwako wewe, ni kutafuta binti kama wewe. Najua wewe utanifaa. Na ni kweli mwanzo kwa tunaona mwanzo sisi tunatembea vizuri. Lakini sasa hivi naona kama mpata kiposongo. Na sasa hivi wakati wa uchaguzi unaona kama mpata wagombea, unakwenda kuchukua chukua zako. Unachekea nani bwana? Kata.